Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, sikizeni vizuri sana. Wallahi, kila mume wako anapokuwa mkali kwako, kila anapokuwa mkorofi, na wewe ukasema mimi nitamfanyia subira huyo, subira yako itakupeleka peponi siku ya Kiyama. Angalia Mtume anasemaje, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa siku ya kifo kile, mume akalia kama mtoto, asema subhanallah, mke wangu ameondoka, wallahi niko radhi naye mwanamke huyu, nimeishi naye kwa wema. Vile anavyosema tu, wewe unaingia kaburini, Allah anasema mpelekeni peponi, kwa sababu mume wake amesema yuko radhi na mke wake alipokufa. Angalia, usije kufa alafu yeye anasema kimoyomoyo, afadhali bwana, maana alikuwa mkorofi, alikuwa ananisumbua sana. Unaweza kwenda motoni kwa hilo. Mnajua ndugu zangu kuwa kila mwanaume, na msione kwamba wanaume wamependelewa, na mtaona kwamba nyinyi mmependelewa zaidi kuliko wanaume. Kuna wanawake wanaitwa hurul ain, wanawake wa peponi. Mke Muislamu huyu mbona afati amamrisho ya Mungu? Yule mwanamke peponi anapata habari, anakuambia wewe shoga, sikiliza wewe uliokuwa duniani, sikiliza wewe, anakwambia malaika wa peponi, wewe acha kumsumbua sumbua huyu mwanaume. Wallahi siku yoyote ataondoka kwako, anakuja kwetu sisi wake zake wa huku peponi. Na mwanamke Kiislamu akifa kwa mfano, alafu akaingia peponi, mume wake ni yule yule. Au labda leo mwanaume amekufa kamwacha mwanamke kwenye eda, mwanamke baada ya kumaliza eda kaolewa na mwanaume mwingine, mfano kaishi naye miaka miwili, mwanaume nene akafa wa pili, kaja kaishi na watatu, wanaume watatu labda wamemuoa. Siku ya Kiyama wameenda peponi yeye na wale wanaume wote watatu. Atachagua mwanaume gani? Nani atakuwa mume wake? Wa kwanza, wa pili, wa tatu? Mtume akasema ataambiwa mwenyewe, chagua unayemtaka katika hawa. Yeye atajua kwamba huyu alikuwa na tabia njema na mimi, huyu alikuwa mkorofi sana, kaa pembeni kidogo. Na kama unakosa kabisa kabisa mume, labda umekufa huna mume, au umekufa siku ya Kiyama mume wako kaenda motoni, wewe umebahatika umeenda peponi, wewe utaozeshwa na manabii. Unaweza kuambia utakuwa mke wa Nabii Isa katika wake zake, unaweza kuambia utakuwa katika wake wa Mtume Muhammad. Bahati hiyo kwako pia. Na kwa hivyo usione kama Uislamu umempendelea sana na mwanamume kuliko mwanamke.